Fupi nimerudi nchini na kama wenzani promotion imeanza, sijaanza promotion ya hii nyimbo bado. Yaani promo ndo kwanza linaanza. Yaani promo ndo kwanza inaanza. Alafu tunadondosha ngoma nyingine kabla mwezi wa Ramadhani inshallah. Alafu tunatulia, tutakutana baada ya Ramadhani sasa. Tukikutanishane balaa. Hani lashalasha, vurugu zianza.
Vita ya msanii Diamond Platnumz na Harmonize kunako game la Bongo Flava inazidi kunoga kila kukicha. Sasa hiyo imekuja mara baada ya kila msanii kuachia ngoma na ngoma hizo kushindanishwa kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mashabiki wanavutana, mashabiki wa Harmonize wanasema ngoma ya msanii wao ni nzuri kuliko ya Diamond Platnumz, na mashabiki wa Diamond Platnumz wanasema ngoma ya msanii wao ni nzuri kuliko ya Harmonize. Mvutano umekuwa wa namna hiyo. Harmonize ameachia ngoma yake inayoitwa I Made It, na humo ndani amewashirikisha wasanii wawili kutoka nje ya Tanzania. Kamshirikisha Bobby Shmurda, rapa kutoka nchini Marekani, lakini pia amemshirikisha Bien wa Sauti Sol, mwanamuziki nguli kabisa kutoka pale nchini Kenya. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye amewashirikisha wasanii wawili pia, lakini wote kutoka hapa Tanzania. Kamshirikisha rapa Mr Blue, lakini pia Jay Melody humo ndani ametisha kinoma noma. Ngoma hizo kwa sasa zinashindanishwa kinoma noma. Sasa hatimaye Diamond Platnumz ameibuka kama mzimu na kumpa vitisho vikali Harmonize, yani amemchimba mkwara mzito ile mbaya. Sawa, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, lakini pia nikwambie kile ambacho Diamond Platnumz amemwambia Harmonize, maana mambo yameshaanza kuwa magumu. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, huko ndipo aliposababisha hili gumzo zito mara baada ya kutoa kauli iliyosema kwamba yeye hakuwepo nchini wakati Harmonize anaachia ngoma yake, lakini pia wakati ngoma yake ya Mapozi inaachiwa hakuwepo nchini. Kwa hiyo amerudi sasa Tanzania, ndo anaanza kuipromote ngoma yake. Yani zile mbwembwe zote tulizoziona mpaka ngoma yake imekuwa namba moja, yeye hajafanya chochote. Zile zilikuwa ni kama rasharasha tu, kazi kamili sasa ndo inaanza. Cha kwanza kabisa ametua na mzigo wa nguo ambazo zilikuwa zina chata la wimbo wa Mapozi, yani ni kama cover ambayo ipo kwenye nguo hizo imeandikwa Mapozi Diamond Platnumz featuring Mr Blue and Jay Melody. Kwa hiyo amesema nguo hizo anazigawa kwa mashabiki wake bure kabisa, wale mashabiki ambao wanamsapoti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia msanii Diamond Platnumz ameongeza kwa kutoa mkwara mzito kwa kusema kwamba kazi ndiyo kwanza inaanza. Baada ya ngoma hii hapa, kabla ya mwezi Ramadhani anabutua goma lingine, kwa hiyo wapinzani wake wajipange. Hiyo kauli ambayo Diamond Platnumz ameitoa moja kwa moja wananzengo wakailinki kwenda kwa Harmonize, kwa sababu kwa sasa msanii ambaye anashindanishwa na Diamond Platnumz ni Harmonize. Kwa hiyo watu wakajua kabisa kwamba Diamond Platnumz amemchimba mkwara mzito Harmonize kwa kumwambia kwamba ajipange kisaikolojia, yani vita ndiyo kwanza imeanza. Tena Diamond Platnumz amesema kwamba Ramadhani ikiisha tu anataka kuoneshana undava na wale ambao wanataka kushindana naye, yani anataka waoneshane kazi kazi na wale wote ambao wanapambana naye kwenye muziki wa Bongo Flava, kitu ambacho kinaonesha kwamba Diamond Platnumz amepania kinoma noma ndani ya mwaka 2024 ili aweze kuwaonesha mashabiki zake kwamba yeye ndiye mfalme wa Bongo Flava na hakuna mwingine na hatakuja kutokea kwenye kipindi chake. Lakini kwa upande wa Harmonize na yeye sio kinyonge aise, yani anakimbiza kinoma noma kwa sababu ngoma yake ya I Made It imekuwa ni gumzo kwenye platform nyingi za kuwekea muziki, lakini pia ngoma hiyo imekuwa ni ya international zaidi, ndio maana amewashirikisha wasanii wote kutoka nje ya Tanzania. Lakini pia ngoma hiyo 90% ni Kiingereza tupu, kitu ambacho kimefanya ngoma hiyo iende nje ya mipaka ya Tanzania zaidi, kwa sababu huko wanaelewa lugha ya Kiingereza. Lengo la Harmonize ni kwenda kimataifa, lakini wimbo wa Mapozi wa Diamond Platnumz ni pendwa zaidi kwa hapa Afrika Mashariki. Lakini msuguano na vita imekuwa ni kali kinoma noma. Diamond Platnumz amesema kwamba atakufa na yoyote yule ambaye anataka kushindana naye kwenye game la Bongo Flava, yani kama vita yeye ndo anapenda mambo hayo. Na upande wa Harmonize pia na yeye purukushani anazipenda kinoma noma, kwa hiyo moto lazima uwake. Hiyo kauli ambayo aliitoa Diamond Platnumz imesababisha gumzo na mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kusema kwamba vita Ndiyo kwanza imeanza na muda wowote kuanzia sasa anaachia goma lingine. Wakati huu hapa goma lake la mapozi likiwa bado la moto, ataachia goma lingine tena. Lakini pia baada ya mwezi Ramadhani anaachia ngoma mfululu, yani anaachia mvua ya ngoma. Ndiyo maana amewaomba wapinzani wake wajipange kisaikolojia, kama wanataka vita basi iwe vita, wasiishie njiani. Huo ni mkwara mzito kinoma noma. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie kuhusiana na historia ambayo nimekuletea mara baada ya Diamond Platnumz kutoa kauli kama hiyo ya vitisho kwenda kwa mahasimu wake, na hapa aliyelengwa sana sana ni Harmonize. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.